Nilikuwa nafanya kazi, lakini nikiwa pale niliomba kibali cha kumiliki silaha. Yaani nimekaa pale hadi nimehama, sijapata kibali hicho. Jambo hili linatia gharama, maana kwangu mimi ninaona kuna umuhimu wa kumiliki silaha kuliko kuishi bila silaha. Maana kuishi bila silaha sawasawa na kulala katika nyumba milango ipo wazi.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong.
Baadaye huyu jamaa aliyeambiwa haya maelezo alipata uhamisho, na alipokuwa katika makazi mapya, ambapo ndipo jamaa alipochelewa kupata kibali hiki, ndugu huyu alimuuliza jamaa yule, umepata kibali chako cha kumiliki silaha? Aliyeambiwa alitumia njia sahihi kuufikisha ujumbe kwa malalamiko kuwa vibali vya kumiliki silaha vitolewe kwa wakati. Baadaye mhusika huyu alipata kibali chake na kumiliki silaha hiyo.
And dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Mjadala uliibuka, inakuwaje wenzetu wanaotoka vyombo vya ulinzi na usalama wanapenda kumiliki silaha? Kwa nini wana imani kubwa na silaha? Mjadala ulikuwa hivi: Watanzania wengi hawajapitia katika vyombo vya ulinzi na usalama na hawajui kutumia silaha, na wale wanaojua kutumia silaha lazima wamepata mafunzo ya mgambo, JKT, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, zimamoto, uhamiaji na magereza, huku Watanzania wengi hawaoni umuhimu wa kumiliki silaha.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Kupata leseni ya silaha ni muhimu kwa sababu inahakikishia kuwa ni mtu uliokomaa, uwajibikaji kama lolote litatokea. Pia inaruhusu matumizi ya silaha kwa njia inayowajibika na kisheria kwa madhumuni kama vile ulinzi binafsi, michezo ya upigaji wa risasi au uwindaji. Wanaoyafahamu haya wanadokeza kuwa sheria za utoaji wa leseni zinalenga kupunguza vurugu na kutumia silaha kwa kuhitaji ukaguzi wa historia ya mhusika, mafunzo ya usalama na uthibitisho kwa sababu za msingi za umiliki, pamoja na kumpa mwenye leseni mamlaka ya kisheria ya kuchukua hatua fulani kama vile kubeba silaha iliyofichwa katika maeneo fulani. Wajuzi wanaongeza na hili, utoaji leseni husaidia kuzuia silaha kuangukia mikononi mwa watu wanaoweza kuwa hatari kwa wenyewe au kwa wengine, wakiwamo wale wenye historia za vurugu au sifa nyingine zinazowazuia sheria. Leseni kwa kawaida huhitaji ukaguzi wa kina wa historia ili kuhakikisha kuwa watu wanaopigwa marufuku hawawezi kupata silaha halali. Sheria za leseni mara nyingi huhitaji kukamilisha kozi ya mafunzo ya usalama na matumizi ya silaha, jambo linalochochea matumizi ya uhifadhi salama wa silaha. Pia leseni huweka utaratibu wa wazi wa kisheria kwa ununuzi, umiliki wa kubeba silaha pamoja na mahitaji maalum kwa kila hatua. MwAnA kWeTu anatambua kuwa katika hali ya dunia ya sasa, wahalifu wanaweza kuwa hata kutokea vyombo vya ulinzi na usalama, na wanaweza kutumia taarifa zako kuwa fulani anamiliki silaha A na ina uwezo A, B, C, D na E. Hata vyombo vya ulinzi na usalama kama vikiwa sio waaminifu kwa jamii, Wanayoitumikia vinaweza kutoa tangazo kuwa silaha zote zirejeshwe katika himaya kwa kuwa unafanyika ukaguzi A, B, C, D au E. Na mwisho vyombo hivyo hivyo vya ulinzi na usalama vikafanya matukio makubwa ya mauaji na pengine vikijua kuwa matukio kadhaa yanafanyika, kwani hakuna mtu yoyote mwenye silaha, maana silaha zote zimerejeshwa katika himaya yao muda mchache kabla ya kukamilisha mpango.
Sichekele zangu, sijitie makuu,
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Na miguu, msichekele zangu, sijitie makuu, nyie mmeumbwa na Mungu, mie bado niko juu, mmekuria wenzangu. Haitaki Mola mpaji, roho mbaya, wala sio mjali, roho mbaya, haitaki Mola.
People out there are jealous to hunt you. So many people out there. They're just ready there to kill you, to harm you, to knife you, stab you at the back. Just pure jealousy. Because they're just losers. Because I don't wish anybody bad. But there's some people out there.
How do you handle that?
It is tough. It is tough. Even when I go out, I come back when I go to my bed, I say, thank God I made it. Very tough. I can see people killed every day. People getting killed every day.
That's something that people are very scared of right now.
Kidnaps. So it is tough.
Okay.
Very tough.
So do you make sure you have lots of security? How do you handle that?
I have enough security.
You do have security.
But that, even the security people, they're the same people can kill you. But that, even the security people, they're the same people can kill you.
Well, that's not a good thing to say.
I'm telling you.
But yeah.
So you live by God.
By God's grace.
You live by God's grace, yeah. Not the security, no nobody. God is there. He's watching down.
Okay.
And you live life by day. Remember that. You make sure you do that.
Okay.
Katika hii wapo wanaoamini haya, uadilifu ni muhimu sana katika vyombo vya ulinzi na usalama, sababu unajenga uaminifu, unaimarisha mshikamano wa wanajeshi kikosini vyenyewe wenyewe kwa wenyewe. Uadilifu unajenga uaminifu miongoni mwa wanajeshi na baina yao na umma, ambapo ndio wenye jeshi husika. Na hapa unamuhakikishia kila mtu anayetendewa kulingana na kanuni za misingi ya jeshi la uadilifu. Wanajeshi wanapofuata uadilifu wanaonyesha kujitolea kwao kwa wenzao na kwa jukumu lao kwa jamii. Wanajeshi wanatarajiwa kufanya maamuzi kwa maslahi ya umma na jukumu lao hata wanapokabiliana na shinikizo. Umma hutegemea jeshi kuwa la kitaaluma na lenye maadili, huku ukosefu wa uadilifu kama vile ulaghai au vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, uonevu wa raia na mauaji huharibu heshima ya jeshi zima na kuvunja uaminifu ndani ya kikosi. Uadilifu unamtaka mwanajeshi kutenda kilicho sahihi kisheria na kimaadili bila kujali kama anatazamwa na mtu au la.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sawa? Unaelewa hiyo falsafa? Usiogope kuanguka sasa, haujafa. Unanielewa? Maandiko yanasema mbegu isipo kufa haiwezi kuota. Uadilifu ni mwanga na uadilifu ni wachache. Be ready to fight. Pambania uadilifu kwa sababu unapambania jambo la Mwenyezi Mungu, unapambania the majority. Usiogope kudhurika, simama katika uadilifu, lakini mwisho utashinda. Mnamwamini Mwenyezi Mungu au mumwamini? Mnamwamini? Sasa Mwenyezi Mungu sio mdoli. Mwenyezi Mungu sio mdoli. Elewa hilo. God is life and God sees.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kikubwa msikilizaji wangu ni juu ya tafakari ya MwAnA kWeTu kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Je, Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa jeshi letu, haya ya Oktoba 29, 2025, vyombo vyetu vimebebeshwa tuhuma nzito. MwAnA kWeTu anatafakari juu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Tanzania, huku akiwa na mzigo wa kapu la huzuni. Kaka yetu Jenerali Jacob John Mkunda vipi? Katika makala haya awali MwAnA kWeTu amedokeza haya: nikiwa pale niliomba kibali cha kumiliki silaha, lakini nimekaa pale hadi nimehama, sijapata kibali hicho. Jambo hili linatia gharama, maana kwangu mimi ninaona kuna umuhimu wa kumiliki silaha kuliko kuishi bila silaha. Maana kuishi bila silaha sawa sawa na kulala katika nyumba iliyo na milango wazi. Kwa hakika kama nilivyosema hapo awali, kwa utafiti mdogo wa MwAnA kWeTu, watu wengi walio katika vyombo vya ulinzi na usalama wanamiliki silaha binafsi kwa kufuata taratibu zote, huku wakiheshimu taratibu zote kutokana na kutambua umuhimu wake. Ukweli ni kwamba hata kama chombo anachofanyia kazi kina silaha kadhaa, silaha hizo sio mali yake, sio mali ya askari, sio mali ya kiongozi wa maaskari ama wanajeshi husika, bali wenye mali ya silaha hizo ni jamii ya Watanzania, maana ndiyo iliyotoa pesa ya ununuzi wa silaha hizo. Shabaha ni kuwalinda na sio kuangamiza. MwAnA kWeTu anatambua viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wao wakiwa na mamlaka, wanamiliki amri ambayo inaagiza jambo hili na lile lifanyike, huku wakitutunzia silaha zetu. Hata kama iwe kwa Jeshi la Wananchi Tanzania au chombo chochote kile cha ulinzi kilichomo jeshini, ni mali ya Watanzania. Kama kuna sare, mali ya Tanzania. Kama lipo panga, mali ya Watanzania. Kama kipo kifaru, ni mali ya Watanzania. Aliagiza kinunuliwe, ndiye yule yule anayelindwa, yaani ni mimi na wewe. Panga hilo linatumikaje kumwangamiza huyo huyo aliagiza linunuliwe? Jamii ya Watanzania inayo haki ya kudai na kuhoji kama kuna dalili ya panga hilo limetumika kumwangamiza yoyote miongoni mwetu. Kama silaha hizo zinatumika kutuangamiza sisi wenyewe, basi sasa ni heri pesa hizo za ununuzi wa silaha zingetumika katika miradi mingine ya maendeleo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Tunaelewana eh? Sasa ngoja niwaambie kitu hapo. Number 1, uadilifu hautakuacha salama. Sawa? Ndio, uadilifu haukuachi salama. Uadilifu hawakubaki salama. Uadilifu is expensive. Uadilifu ni sacrifice, ni sadaka. Sadaka haikuachi salama, itakumaliza. Unanielewa? Uadilifu ni jambo la Mwenyezi Mungu, sio la shetani. Lakini elewa kuwa uadilifu utashinda. Hautapata salama, lakini uadilifu utashinda, kwa kuwa mwanga na giza haviwezi kushindana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Anayejua hayo sio mwingine bali ni wewe uliyepewa dhamana kutunza silaha zetu. Miongoni mwao ni wewe Jenerali Jacob John Mkunda na wenzako kutoka vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hakika Oktoba 29, 2025 silaha zetu zimetumika vibaya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yaani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Jenerali Jacob John Mkunda, itendee haki dhamiri yako na kuachia ngazi, maana hadi Disemba 3, 2025 wakati makala yanatayarishwa bado wakalia nafasi hii. Kwa hakika lazima ifahamike kuwa mtu anayemiliki silaha kwa leseni halali, pale anapokiuka matumizi ya silaha, anapokonywa, anapokwa kio, silaha hiyo ananyang'anywa na kibali kinafutiliwa mbali mara moja. Hata hili la kukushinikiza Jenerali Jacob John Mkunda kuachia ngazi nafasi yetu ya mkuu wa majeshi inatokana na kile kinachoonekana kuwa silaha zetu zimetumika vibaya pale Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata baadaye. MwAnA kWeTu anakuomba kwa heshima zote, ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu, mdogo wetu, hili linalozungumzwa litilie maanani, na haya yanazungumzwa kwa nia njema. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu jenerali aliyewaangusha Watanzania. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachomwa. Wanadhani Mungu abagua tajiri na fukara. Yeah, anakubagua wote wake. Wa Mungu wote mwenda wazimu na timamu. Yeah, anakubagua wote wake. Unadhani utaulizwa ulikuwa na magari mangapi? Unadhani utaulizwa wewe ulikuwa nani duniani? Unadhani utaulizwa baba yako nani au wewe nani? Oh mama yeye komoye. Yesu Masia Nabii Isa amesema, ndiye amesema, sobi niliyesema, tajiri kwa nafalme wa mbingu sawa ngamia penye tundu la sindano. Mama yo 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 mama wewe, hakikisha mali zako za halali, hakikisha unapenda nduguzo, Hakikisha unajua utu ni nini, isije pesa zako mwenyewe zikakuchoma mwenyewe wewe. Hey, mama, ah, dunia, dunia, ah. Tunapita wewe. Oh, pesa, magari, majumba, takataka zote mama utavuna ulichopanda wewe. Kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachomwa. Big Time Production, Advocate Nyombi, oh Ramalida Baba Aisha, Sazo Lazo Subere Subere Subere, Ramalida Baba Neila, Baba Aisha, Tabi Sen Tota Shen Tota Shen Tota Shen, Lava Boy Suda Soja. Hapo. Ai, unasikiliza muziki mtamu wa Saidi Comorien na meseji kali kutoka kwa Bushoke. Souverain Jose, Godi Mokonzi, Jimmy Chize, Papi Kocha sana.
Onani.
Wewe ha? Aha. Aha. Wewe. Wewe. Aha. Ah. Hata Mungu anaelewa hakuna aliyekamilika hapa duniani, ila jiulize kwa nini walio wengi jela ni masikini. Usinipe jibu.